Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo nataka nikufundishe namna ya kudili na maadui kutoka ndani ya nyumba yako. Maandiko anasema kwamba adui wa maisha yetu ni wale wa nyumbani kwetu. Adui yetu anaweza awe mama yetu, baba yetu, kaka yetu, dada yetu, shangazi yetu. Kuna watu hayo yamewatokea kwenye maisha yao. Tukifuatilia Esau, adui yake alikuwa Yakobo. Tukifuatilia Kaini, adui yake, Abili, adui yake alikuwa Kaini. Tukifuatilia Samson, adui yake alikuwa Delila. Tukifuatilia Ahabu, adui yake alikuwa Jezebel. Kwa hiyo kwenye maisha maadui wanakuja ili kututenga na lile kusudi la Mungu. Kumbuka hapa duniani kuna agent wa Mungu na agent wa shetani. Sasa ndugu yako anaweza awe ni agent wa shetani, au kupitia wivu, mawazo mabaya, awe ni agent wa shetani yeye bila kujua. Kwa hiyo si kila anayetumika kinyume chetu kwamba unaweza uhisi kwamba labda ni mchawi. Hapana. Anaweza asiwe mchawi, lakini aanze kutengeneza roho fulani ambazo zinataka kuharibu, kuchinja na kuiba. Sasa ukiona kwenye maisha yako au maisha ya ndugu yako au maisha ya mtu wako wa karibu au maisha ya rafiki yako inasimamia au yanasimamia Yohana 10:10, jua huyo mtu ni agent wa shetani, yeye bila kujua. Ndio maana ukifuatilia vizuri Yohana inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Sasa ukiona ndugu yako ana characteristics hizo, bosi wako ana characteristics hizo, au mtu wako wa karibu ana characteristics hizo, jua moja kwa moja ni agent, ila yeye hajajua. Sasa kuna namna ya kudili nao. Watu wa hivyo lazima tujue ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo lazima tuchunge yale wanayotushauri. Kama wanataka kututenga na uwepo wa Mungu, tusikubali, tusimamie misingi ya neno la Mungu. Lakini cha pili, si watu wa kuchukia na kutengeneza uhasama nao, bali ni watu wa kuwa makini nao na kuwaepuka kwenye mambo tofauti tofauti na kuwaweka mbali hata kama ni wa karibu. Lakini watu wa vile pia ni kuishi nao kwa akili na kuwaombea rehema ili Mungu awabadilishe. Lakini pia ni kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili Mungu akuwekee utisho. Kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta labda mama yako ni mchawi, baba yako ni mchawi, ndugu yako ni mchawi, na mnaishi naye ndani ya nyumba moja. Sasa watu wa vile watapika chakula, wata access nguo zako, wata access udongo wa miguu yako, wata access maisha yako unapokuwa umelala. Kwa wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo pale unachohitaji sio ugomvi juu yao, unachohitaji ni uwepo wa Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana kukuzingira, ili kila chochote kinachofanyika uwe na macho ya rohoni ya kuona, ili waanze kuteketea na kuharibiwa kabla ya kufanya kitu chochote. Sasa maombi yako makubwa ni kuomba Mungu macho ya rohoni. Maombi yako makubwa ni kutengeneza urafiki na Roho Mtakatifu, na ili malaika wa Bwana wakuzingire pande zote.